Sekta ya uvuvi Kenya inachangia chini ya 1% ya pato la taifa. Jumla ya mavuno ya samaki Kenya ni tani 146,000, thamani yake ni dola milioni 230 kila mwaka. Kulingana na takwimu za idara ya huduma za uvuvi Kenya, mavuno hayo yakiwa ni 70% samaki wa maji baridi, 13% samaki wa kufugwa na 17% samaki wa baharini. Licha ya mchango wake kiuchumi, usalama wa chakula na ajira, wavuvi bado ni maskini. Katika ufukwe wa Pirates, soko la samaki la wavuvi wa Bamburi Beach BMU, tunakutana na mzee Charumumba. Ana umri wa miaka 64. Alianza shughuli za uvuvi akiwa na umri wa miaka 18. Japo hana ufahamu wa idadi ya samaki aliyokuwa akivua miaka 20 iliyopita, anasema katika siku za sasa mapato yameshuka sana.
Bahari yetu imerudi chini, na hasa serikali yetu, mimi nikisema sana serikali imechangia, sababu unajua mvuvi ni mtu ambaye ni wa kutafuta. Kuna mahali mvuvi mmemfungia. Nikisema hivyo, mfano mnaona nyinyi kuna KWS hapo na hiyo imefunga ni serikali, kumewekwa mpaka hapo. Huko mahali ukiingia ujue utashikwa.
Masoko ya samaki Kenya na upungufu wa tani 400,000 za samaki kila mwaka. Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula na kilimo FAO, kila Mkenya anakula kilo 4 za samaki kwa mwaka ikilinganishwa na kilo 12 kiwango kinachohitajika kwa kila binadamu duniani. Upungufu huu ukisababisha kutegemea samaki kutoka mataifa mengine, mfano China. Kulingana na takwimu za idara ya huduma za uvuvi Kenya, China ilisafirisha tani 14,847 za samaki wenye thamani ya dola milioni 20 mwaka 2021 kutoka tani 13,500 wenye thamani ya dola milioni 15 mwaka 2020. Hii ikiwa ni ongezeko la 10% ya idadi ya samaki kila mwaka. Ingawa China inasema samaki hao wanatoka katika maeneo ya ufugaji, wavuvi Kenya wanadai samaki wanaoletwa nchini kwa meli wamevuliwa katika himaya ya Kenya. Musa Ndenge ni naibu mwenyekiti wa BMU ya Bamburi.
Zile tafiti zinazosema samaki wengi wanaingizwa na wageni, wale wageni wenyewe wavua wale samaki kutoka kwa hii bahari yetu. Ukifanya uchunguzi ama ukitembea baharini ndio utajua hayo mambo, kwa sababu utapata vimeli vinavua katika territory za Wakenya, ambapo Wakenya wenyewe hawana uwezo wa kufika kwenye zile territory za samaki kwa sababu vyombo vyao ni hafifu, havifiki kule. So mtasema wavuvi wa Kenya ama wa pwani wana produce kiwango kidogo cha samaki. Ndiyo, wataproduce kiwango kidogo, hakitatosheleza Wakenya wote. Kwa sababu gani? Hawafiki yale maeneo hitajika yanayofaa kuvua.
Ili kukidhi haja za wavuvi, serikali imeahidi kuwezesha wavuvi wadogo wadogo kupata meli kubwa ya kuwezesha kuvua maeneo ya maji makuu ili kuongeza mapato ya samaki, kama anavyoeleza Salim Mvurya, waziri wa masuala baharini, madini na uchumi wa bluu.
Lakini unajua kama hatuna wavuvi wetu wako huko, tutakuwa tunafanya ulinzi tu bure. Kwa hivyo wakati tunalinda pia tunajenga uwezo the private sector in Kenya waweze kuingia hizo sehemu ili kupata samaki wengi zaidi, kwa sababu kama vile nilivyosema, tunatarajia kwamba hiyo sehemu inaweza kutupatia kuanzia bilioni 150 mpaka bilioni 300 na hata zaidi.
Licha ya serikali ya Kenya na mashirika ya kigeni kuwekeza mabilioni ya fedha katika sekta ya uvuvi na uchumi wa bluu, ni 17% pekee ya mapato ya samaki wa taifa hili la Kenya yanayotokana na bahari. Amina Chombo, VOA, Shimoni, Kwale.